Tutafanya msako. Tukikuta umezuia mtoto kwenda shule kwa sababu zozote zile, tutakuchukulia hatua. Sio mtoto anafaulu alafu wewe mzee au mama unataka binti amefaulu, unataka umuozeshe ili upate mahali. Ni aibu. Acheni kwenye hilo. Naomba nitumie mkutano huu kuambia tutagombana. Waacheni watoto wasome. Mnaona hapa wakuu wa idara na vitengo, afisa utumishi kwa na wengine, na hebu simameni nyie wanawake wote ambao watumishi wa serikali, simameni, simameni, simameni. Mnaona? Mnawaona hawa wazazi wao wangewaozesha wakati wanasoma, tusingekuwa nao hapa. Mkurugenzi wetu hapa mnamuona, rais wetu ni mwanamke, kaeni. Spika wa bunge ni mwanamke. Tumekuwa na kasumba ambayo ni ya hovyo. Mimi niliamini kwamba tumeshaendelea na sisi Wasukuma tumebadilika, lakini kumbe kuna baadhi ya ndugu zetu wengine Wasukuma bado hawajaendelea. Yaani mtoto hakika anafaulu, halafu anatokea mtu yeye ameona kwamba amempenda huyo, yani haoni wengine wote ambao hawasomi, amemuona yule tu ambaye anasoma, anaenda kuchumbia. Nitafunga familia ile inayoozesha yenye mtoto wa kiume, nitafunga wale wenye mtoto. Waacheni watoto wa kike wasome, lakini waacheni watoto wote waende shule. Tusiwazuie watoto wabaki nyumbani kwenda kuchunga mifugo. Tusiwazuie watoto kipindi cha kulima wabaki nyumbani waende majarubani kupanda mpunga. Waacheni waende wakasome. Kumzuia mtoto kwenda shuleni siku moja kuna athari kubwa kwenye maendeleo yake. Maana siku hiyo yale yote yatakayofundishwa hataweza tena kuyajifunza. Ikitokea swali siku ya mtihani linatoka kwenye topic ile ambayo yeye hakwenda shuleni, hawezi kujibu. Nani anajua? Unaweza ukawa unamzuia mtoto wako asiende shule, kumbe ndio angekuja kuwa mkombozi wa taifa hili, ndio angekuja kuwa kiongozi wa nchi hii, ndio angekuja kuwa